Happy New Year, Happy New Year, mwaka wa 2021. Tunatumia kwamba ulivuka mwaka vizuri na Mungu anaendelea kukutendea mema. Ni kipindi kwa mara ya kwanza kabisa kwa mwaka huu wa 2021 inaitwa Biblia Waziwazi. Karibu sana mchungaji. Happy New Year.
Asante sana. Happy New Year to you.
Na wewe pia ulivuka vizuri.
Tulivuka vizuri.
Oh, Mungu ni mwaminifu tena sana. Na tuko na furaha katika kipindi hiki cha kwanza kabisa katika Biblia Waziwazi.
Amen. Asante sana. Amen.
Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naye mchungaji tuko naye kabisa, na unaweza ukaingia katika YouTube channel zetu ukasubscribe pale na tukapata kubarikiwa.
Amen. Boniface Makanda. Amen. Naam. Amen.
Sasa katika makala haya ya Biblia Waziwazi, makala yetu ya kwanza kabisa, kipindi chetu cha kwanza kabisa.
Naam. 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 Naam.
Unajua wakati ambapo watu wanaanza mwaka mpya, wengi wako na yale maazimio ya kwamba labda sikuwa naenda kanisani, sasa nataka kuingia.
Naam. Mhm.
Unajua hizo resolutions, Maybe mtu anataka kwenda vizuri na Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Lakini hili jina kanisa, kwa nini tunaenda kanisani?
Mhm.
Umuhimu wa kwenda kanisani. Wengine wanasema ya kwamba mimi sitaenda church, wacha tu nikae hapa nisikize redio, nitazame runinga.
Mhm. Mhm.
Kwa nini tuende kanisani, mchungaji?
Hebu labda tusome Biblia kitabu cha Waibrania sura ya 10, mstari mdogo wa 25, tuanzie mahali pale kisha baadaye tuweze kuona.
Ehe.
Unajua sasa kwa vile tunazungumza mambo ya Biblia waziwazi, itabidi tuweze kujibu wapenzi kupitia kwa Biblia.
Okay. Waibrania 10 mstari wa 25.
Naam. 25. Naam.
Sawa, niko pale, inasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Naam. Mhm. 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 Ya kwamba tusiache kukuja pamoja kwa wapenzi, jinsi ambavyo ni tabia ya wengine.
Ehe.
Ukisoma imesema hivyo ya kwamba jinsi ambavyo wengine wamezoea hivyo.
Ehe.
Unajua sasa yafaa watu wajue kwamba mambo ya kwenda kanisa ama dini ilitokezea wapi. Unajua wakati Mungu aliumba mwanadamu, Mungu alitaka mwanadamu aishi kwa uwepo wake, kwa uwepo wake.
Yes.
Sasa uwepo wake wakati katika shamba la Edeni, baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, wakatolewa katika shamba la Edeni, katika uwepo wa Mungu, wakatolewa kwa shamba la paradise, the Garden of Eden.
Mhm. Yeah.
So paradiso ama katika shamba la Edeni ilikuwa na uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu ndio huzalisha utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu ndio unabeba majibu ya maswali ya wanadamu.
Yes. Hallelujah.
Kwa hivyo uwepo wa Mungu unaleta utukufu.
Mhm. Ndio.
Utukufu nao unaleta, kama we ni mgonjwa, ni utukufu wa Mungu ambao umebeba uponyaji.
Amen.
Kama ni mahitaji, utukufu wa Mungu umebeba suluhisho ya hayo mahitaji.
Mhm.
Sasa wakati huo ambapo Mungu aliweka kwamba wanadamu wakae katika uwepo wake, unapata kwamba wanadamu kwa njia moja ama nyingine alishawishiwa na adui na akatenda dhambi, akakula kutoka kwa lile tunda ambalo alikatazwa asile.
Ndio.
Hapo uwepo wa Mungu ukaondoka na hata akaondolewa katika shamba la Edeni, akafukuzwa.
Yes.
Sasa baada ya kufukuzwa, mwanadamu akawa ana miss uwepo wa Mungu, maana ukiwa katika uwepo wa Mungu kuna full supply ya kila kitu ambacho unahitaji.
Mhm.
Huwezi ukakua, ukisikia mtu anaita mahali paradiso, paradiso inamaanisha ni mahali ambapo unaweza ukakula, ukakunywa, ukalala, ukakuwa refreshed, ukakuwa entertained.
Mhm. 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 Ndio.
Everything is supplied there. Sasa katika shamba la Edeni kila kitu kilikuwa kimepeanwa, kila kitu kilikuwa inapatikana.
Mhm.
Sasa mwanadamu ikawa ametoka ameenda, ikabidi Adamu na Hawa waanze kujifunza jinsi ya kusurvive huko nje.
Ndio.
Wakaanza kujifunza kusurvive on what we call five senses. Sasa ikabidi sasa aanze kujua kitu hiki kiko sharp ama hakiko sharp, so that asije akaumizwa.
Yes.
Akaanza kusikia kama jua linachoma, linachoka ama liko sawa. Sasa katika hali hiyo mwanadamu akawa ana miss uwepo wa Mungu, maana in the presence of God you do nothing, you rest but you enjoy.
Yeah.
So katika hali hiyo ya mwanadamu kutafuta uwepo wa Mungu, wakakama hapo na kitu kinaitwa sanduku la agano.
Mhm.
Sanduku la agano ilimaanisha ama iliashiria kwamba Mungu anaishi pamoja na watu wake. Sasa wakaanza kung'ang'ana kutengeneza nini? Sanduku la agano, jinsi ambavyo Mungu alikuwa amewaelekeza.
Ndio.
Sasa katika hali hiyo hiyo yote ilikuwa inafanyika kwa sababu gani? Walikuwa wanatafuta uwepo wa Mungu ambapo unaweza kaa pamoja nao.
Ehe.
Lakini sasa katika agano la kale Mungu alikuwa anakaa na alikuwa anakuja na watu, anakaa kati ya watu, na pia kulikuwa na wakati mwanadamu akitenda dhambi, uwepo wa Mungu unatoweka tena.
Mhm. Ndio.
Sasa ikafika wakati Yesu Kristo akaleta wanafunzi wake pamoja, akaamua kwamba sasa tutakuwa tunakaa pamoja. Nakumbuka kuhubiri Injili hakukuwepo kabla Yesu hajakufa na kufufuka.
Mm. Mhm.
Kabla Yesu hajakufa na kufufuka, ni manabii tu walikuwa wanatabiri, wanaongea kulingana na jinsi Roho Mtakatifu alikuwa anawapatia.
Kabisa.
Kanisa lilianza kuexist baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka.
Mhm. Mm.
Hapa sasa unapata kwamba mwanadamu anatafutiwa mahali ambapo atakuwa anakaa akikumbushwa mambo ya Mungu. Ni kwa sababu hakuna injili, hakuna andiko geni ambalo tunasoma leo ambapo manabii wengine hawajalisoma.
Mm. Mm.
Lakini sasa kuna sababu ni kwa nini tunalisoma kila wakati, tunasoma kila wakati tukikumbusha watu.
Mhm.
Na kuna kitu umuhimu sana ambapo nataka watu wajue.
Mm.
Wewe uko na gifts ama vipaji ama vipawa ndani mwako.
Mm.
Mwingine pia ako na vipaji ama vipawa.
Ndio. Ndio. Mm.
Na Biblia inasema kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo.
Mhm.
Na ili huu mwili wako function vizuri, unahitaji macho ikusaidie kuona, unahitaji miguu ikusaidie kutembea, inahitaji mikono ikusaidie kufanya kazi.
Mm. Mhm. Kutembea, guza, ehe.
Kwa hivyo unapata kwamba unapotolewa kitu kimoja, kiungo kimoja, unaitwa chongo. Kwa mfano ukitolewa jicho moja, unaitwa chongo, inamaanisha kwamba huna jicho lingine.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo ili ufunction vizuri, uitwe mtu mkamilifu, lazima uwe na viungo vyote vinafanya kazi.
Mhm. Vyote. Mm.
Usipokuwa na kiungo hata kimoja, unakuwa ni unaitwa mtu ambaye ana ulemavu.
Mhm. Ndio.
Sasa hivyo hivyo katika mwili wa Kristo, sisi kama mwili wa Kristo, wewe na mimi ni viungo katika mwili.
Mm. Ehe.
Inamaanisha kwamba wewe na mimi na yule mwingine tukija pamoja, tunafanya mwili wa Kristo unakamilika, mwili unakamilika, ndiposa uweze kufunction vizuri.
Mm. Mhm. Mhm. Yes.
Sasa ukianza kufunction vizuri, inamaanisha kwamba utapata mwili wa Kristo unafanya vizuri, maana labda wewe ndio mkono, labda mimi ndio mguu, labda mwingine ni macho.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo unapata kwamba inakuwa na umuhimu sana. Na hivyo basi inabidi tuangalie katika baadhi ya sababu ambazo zinafanya tunaingia makanisani.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Maana kuna wengine wanasema kwamba pasa, mimi naombea kwa TV, mimi naombea kwa redio, mimi naomba kwa internet, mimi labda naona hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kuna sababu kwa nini Mungu alitaka tusonge pamoja.
Kabisa.
Na hii itakuja hivi. Kuna hadithi moja ya kanisa moja ambalo muumini fulani aliamua kukaa nyumbani.
Mm.
Akaamua anataka kukaa akiabudu nyumbani bila kwenda kanisani na wenzake.
Mhm. Mhm.
Sasa akakaa, pasta akamsubiri haji, akamsubiri haji. Pasta akaamua akaenda kwake nyumbani.
Mm.
Alikuwa anaishi peke yake tu. Alipofika kwake nyumbani akapata huyu ndugu alikuwa anaota moto. Unajua kuna watu ambao nyumba zao wameweka sehemu ya kuota moto.
Yeah. Mm.
Huyu pasta akaenda akajiunga pamoja naye, akaanza kuota moto pamoja naye. Wakiwa wanaota moto, huyu pasta hakuwa anaongea. Akatoa kuni moja akaweka kando chini.
Mhm. Mhm.
Huyu ndugu hajui kwa nini pasta anatoa kuni moja.
Mm.
Alipotoa kuni moja ikawekwa chini, ikazima.
Mm.
Huyu ndugu ananyamaza, amenyamaza tu baada haelewi. Pasta akatoa kuni ya pili tena akaweka chini tena.
Ya pili. Ehe.
Tena hiyo kuni ikazima.
Ehe.
Tena akatoa kuni ya tatu tena akaweka chini.
Ya tatu.
Sasa alipokuwa kila alipokuwa akitoa inazima.
Mm. Mm.
Na ilipokuwa ikizima huku moto unapungua.
Mhm. Mm.
Huyu ndugu akasema, pasta, nimeelewa injili ambayo unaniambia.
Ehe.
Unajua nimekuwa nikikaa peke yangu na unaniambia nikikaa peke yangu inamaanisha hata ule moto ambao nilikuwa nao utazima.
Ndio. Unazima. Ndio.
Kwa hivyo inabidi nijiunge na wengine ili moto uwake.
Mm. Mhm.
Na unajua wakati unaabudu Mungu peke yako unampa Mungu sifa kiasi hiki.
Yeah.
Lakini mkiabudu Mungu wengi mnampa Mungu sifa mingi.
Wow.
Na katika sifa za Mungu hapo ndipo uwepo wa Mungu unakaa.
Aha. Mm. Unashuka. Oh yes.
Na ndani ya uwepo wa Mungu mna wingi wa furaha, na pia kuna kwa Kiingereza anasema kwamba in the presence of God there's fullness of joy and there's liberty.
Mm. Mm. Yes. Unajua unaposema hivyo najaribu kuimagine mtu ambaye ako peke yake, anaimba sifa, anaimba ibada peke yake tu, ukikompare na wakati ambapo mko wengi, you can tell the difference.
Naam. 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 Naam, naam. Kuna utukufu fulani, kuna uwepo fulani, maana Mungu, hata Mungu mwenyewe aliona yeye mwenyewe akajiweka katika sehemu tatu.
Kuna kitu ndio. Mm. Yeah. Mm.
Akiumba mwanadamu akasema wacha na tuumbe mtu na tu na tu.
Yes. Yeah.
Ni kwa sababu gani? Biblia inasema kitabu cha Zaburi 133 ya kwamba mahali kuna umoja, where there's unity, God commands a blessing.
Mm. Mhm. Ndio. Yes. Commands a blessing. Ndio.
Mahali kuna umoja, usiwahi jaribu kudhania kwamba you don't need nobody.
Mm. Yeah.
Hapana, labda Tatizo lako ambalo uko nalo, huyu mwingine ambaye pia ni kiungo katika mwili, labda yeye ndio mkono.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapoingia mahali pale, hiyo sehemu yake ama yeye ndiye ataweza kutoa kile ambacho wewe huwezi ukatoa.
Mm.
Na labda mwingine ni mguu, unapojiunga pamoja naye labda atakufikisha mahali ambapo hukuwa unaweza kufika.
Mhm. Yeah. Mm.
Kwa hivyo usidhania kwamba unahitaji kukaa peke yako.
Kabisa. Ndio.
Hapana, unahitaji watu wengine. Na labda tunapoendelea ndio tunapo ili tukirudia tutaendelea mahali pale.
Mm. Mhm.
Sababu ya kwanza ambayo naweza sema kwamba ambayo tunaenda kanisani is to get inspiration. Yaani kupata inspiration kwa Kiswahili tunaweza sema kwamba ni
Mm. Ile ni kama ambayo unatiwa motisha, unatiwa nguvu, unahuishwa, unajua?
na kupatiwa ni kama maono mpya, kupewa kitu kama hicho.
Yes. Mm.
Unajua, if you are not inspired you will soon expire.
Yeah. Ni kweli.
If you are not inspired you will soon expire.
Yeah. Yeah.
Inspiration inatokana na revelation. Na wacha nikwambie kitu kimoja.
Ndio. Mm.
A man or a woman of revelation can never be stranded anywhere in life.
Wow. Wow. Powerful hiyo.
Huwezi kuwa stranded as long as you have the revelation. And that is why we come to church to get the revelation of the Lord. Kwa hivyo hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo tunaanza nayo leo kuhusu umuhimu wetu wa kuingia kanisani.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Wow.
Yes, yes.
Wow. Kwa hivyo mwaka ukiwa mchanga hivi, mtu asija kadhania kwamba mimi wacha tu nikae, ama kama labda ulikuwa unafanya hivyo miaka ambayo imepita, wewe hujaienda kanisani na unajua kuna wengine ambao hata walikwazwa akaacha kwenda church, so yeye ni kwa redio, kitoka kwa redio ni kwa runinga, na kaa pale kwenye internet anasikiza tu mahubiri ya watu.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Umesema kuna joto kubwa sana wakati ambapo tunashirikiana pamoja.
Kuna joto, you cannot be a sole player.
Yes.
Wewe ni goalkeeper na wewe tena ni striker.
Yes. Imagine.
Ukifunga tena urudi nyuma tena ushike goli, utafungwa mabao mingi sana na hata hivyo utachoka.
Imagine. Mm. Mm.
Kuna nguvu ambazo zinapatikana mahali kuna umoja, na hiyo tu ndio iliweza.
Yes.
Imagine a whole God, Mungu anaweza kufanya chochote, lakini kuna siku moja wana wa Israeli wakaamua kujenga mnara wa Babeli.
Mm. Mm. Mm.
Imagine na Mungu na hekima yake yote alishindwa kuwastopisha. Kwa nini? Walikuwa na umoja. Akasema hao watu na jinsi wana umoja, hatutaweza kuwasimamisha.
Mm.
The only one way to divide language zao, tulete kitu kinaitwa nini?
Yes. Mm. Yeah.
Babeli. Babeli maana yake ni confusion of tongues.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo Mungu akaleta Babeli, akawagawanyisha lugha ndio wazuie. La sivyo Mungu akasema hawa watu na hii umoja, hakuna kile kitawazuia kutufikia. God honors unity because there's power, there is force in unity.
Wow.
Yes.
Perfect. Wow. Hiyo ni nzuri sana. Hiyo ni nzuri kabisa. Na kama vile ambavyo tumeanza umuhimu wa kwenda kanisani. Kwa hivyo katika resolution zako za 2021 ongezea hilo. Kama ulikuwa ni mtu wa kukaa nyumbani, kwenye internet kusikiliza tu redio, mchungaji yuko hapa. Na hili swala tutaliendeleza manake liko na mengi sana. Ni lazima tubebe masuala ya kwenda kanisani kwa umuhimu mkubwa sana. Na kwanza tukijua ni kwa nini tunaenda pale, umuhimu wake na mambo kama yale. Kwa hivyo Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri. Hii imekuwa ni Biblia Waziwazi, mimi nikiwa Mama Taifa Evah Mwalili na mchungaji.
Boniface Makanda.
Asante.